Ebana, ni tamasha kubwa sana ambalo linaenda kuwakutanisha Diamond Platnumz, Burna Boy pamoja na Davido, lakini kwa kipindi hichi Harmonize hajaweza kuwepo katika tamasha hilo, kwani yawezekana labda ratiba zake pamoja na show hizo zinaweza kawa zinaingiliana, lakini pia kulingana na utaratibu na kulingana na haki miliki za Afronation, mwaka juzi ambako Harmonize alikuwa nchini Marekani, pia alipata nafasi ya kuperform katika tamasha hilo. Katika moja ya video zilizokuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii ni video ambazo Harmonize alikuwepo akiwaamrisha basi wazungu pamoja na Waafrika waliopo kule nchini Marekani, kama wanaopenda mziki wa Afrika basi waonyeshe mikono juu, na hiyo ndo video ambayo ilisambaa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia ngoja nikupe taarifa fupi kwamba Burna Boy ni mmoja kati ya mtu ambaye pia ana ushawishi mkubwa sana katika nchi ya Marekani. Davido pia ana ushawishi mkubwa sana, lakini pia Diamond Platnumz kwa kiwango kikubwa ni tofauti na Harmonize katika kipindi hichi hapa, ila Harmonize anaanza kupenetrate katika zile sehemu ambazo Diamond Platnumz alishawahi kufanya kazi na akafanikiwa. Nikupe tu, tusiongelee ushabiki wala tusiongelee namna yoyote, basi chake mtu mpeni, lakini haki ya kwake Diamond Platnumz kwa muda huu tuseme kwamba Diamond Platnumz ndo msanii ambaye ana ushawishi mkubwa kuliko msanii mwingine hapa Tanzania, kwani Harmonize anaanza kunyapia nyapia katika zile steps ambazo alizipitia Diamond Platnumz. Tunaweza tukasema kwamba Diamond Platnumz kwa kipindi hichi hapa pia ni nafasi nyingine tena kwenda kukutana na watu wakubwa sana, kwani baadhi ya watu ambao walikuwa labda hakuwahi kutegemea kwamba watakutana nao katika stage moja, basi ni kwa muda huu ni wakati wake kwenda kuonyesha kile ambacho anacho. Kama msanii Akon kutoka kule nchini Marekani pia alisema kwamba Waafrika wana uwezo mkubwa sana wa kuperform katika stage. Lakini Davido kupitia interview alikuwa anaifanya huko nchini Marekani akapinga swala hilo. Je, katika Afro Nation ambayo inaenda kukutanisha mataifa yaliyoko katika Afrika na mziki mzima ulioko katika nchi za Afrika, je, wengi wao wataonyesha zile jitihada kama Akon alivyoongelea swala hilo? Sababu Akon aliwasifia sana Waafrika katika swala zima la kuperform katika stage. Je, wataenda kujitahidi kwenda kuonyesha nini ambacho wanacho au wataenda kufanya bla bla? Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa wakati huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.